2:34, kipindi kikiwa ni Gidi na Ghost asubuhi. Imefika ule wakati wa patanisho. Na usiseme kwamba I've taken over the studio. No, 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 no. My boss is still around. Alikuwa anafanya quarantine.
Hiyo si quarantine, nilikuwa na sanitize.
Oh, ni sanitization.
Kuweka kusanitize ni kuweka ile sanitizer.
Unajua hizi vitu zimekuja mpaka wengine wanakuwa confused.
It's okay.
Yes.
Sio quarantine, ni kusanitize.
Ni kusanitize, asante.
Haya, tunaingia kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia Bwana Cyrus tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa sababu anasema amekosana na mke wake na anasema ni pombe, mambo ya pombe nimeleta shida pale. Kwa hivyo naomba Bwana Cyrus tafadhali, hebu shika simu yetu tuzungumze. Hello, Bwana Cyrus, habari gani?
Halo. Nzuri sana.
Nimepata ujumbe wako, ulikosana na mke wako na unasema shida ilikuwa ni pombe,
Ndio.
alafu ukampiga.
Ndio.
Hata kama ni pombe, ndugu yangu, kwa nini upige bibi jamani?
Unajua yeye mwenyewe ndiye alileta. Niliingia kwa nyumba, venye niliingia kwa nyumba mimi nikachukua nguo zenye navaanga za baridi, nikitoka nikienda, yeye mwenyewe aliweza kunifuata huko nje na kimiti, anataka alinifuata na frame, anataka kunigonga. Mimi nikakasirika nikamgo. Na hiyo maneno tukaongea hapo
Okay, ndugu yangu, hatutakujazia maneno, wewe sema tu vile ilitokea.
ikaisha.
Sasa ukianza kusema ukamgo, alafu unataka tuseme gonga. Wewe sema tu maneno yako, kwa sababu tukikujazia itakuwa ni kama sisi ndio ni story yetu. Wewe piga story yako.
Oh, sasa ilikuwa hivi. Yeah?
Nakusikia.
Siku moja mimi nimekuja kwa nyumba nimekula kitu yangu.
Hiyo ushaeleza, hiyo ushaeleza. Sasa tuambie baadaye.
Sasa nilipoingia hapo kwa nyumba kanipea chakula nikakula.
Hiyo ushaeleza ndugu yangu. Nataka kujua wakati aliotoka baada wewe kupigana naye akaamua kaenda, si ndio?
Hakuenda, tuliongea tukamalizana. Sister yake akakuja, akamchukua akaenda akalala na yeye kwake. Asubuhi yake wakakuja na maskari wakabeba vitu wakaenda.
Okay, kwa hivyo akaenda. Tangu aende mmekuwa mkiongea?
Mimi siongeangi na yeye, nikimpigia simu yangu achukuangi.
Achukue simu yako eh? Na unasema mmekaa kwa ndoa kwa miaka 10 eh?
Tumekaa kwa ndoa miaka 10.
Okay, mna watoto wangapi?
Tuko na watoto watatu.
Hao watoto wako wapi?
Yeye ndiye ako nao.
Walienda na hao watoto eh? Okay, wewe umesema una miaka 40.
Mimi niko na miaka 40.
Na yeye ana miaka 35, nimeona imeandikwa hapa. Okay. Kwa hivyo unasema ukijaribu kumpigia ashiki simu yako.
Ashiki simu yangu.
Na umejaribu kuwasiliana na watu wa kwao?
Nilikuwa tu nimeongea kwa na ndugu yake siku moja. Akaniambia nijipange niende huko. Na mimi nikasema sawa nitajipanga niende. Sasa bado nilirudi kumpigia simu hakuchukua hiyo simu yangu, sababu huyo bibi yangu naye aliambia watu wao asikuwa anachukua simu yangu nikiwapigia.
Na watu wako pia hawajakuwa wakishika simu zako.
Watu wao washikangi mpaka simu zangu, hata mamake hawezi shika simu yangu, na tulikuwa tunaongea vizuri sana.
Kwa hivyo ni kama amekuacha completely kulingana na vile mambo iko pale.
Sasa mimi ningetaka tu anielezee tu kama ameniwacha basi nikae nikijua tu basi ameniwacha.
Lakini ishara ni kwamba tayari amekuacha, kwa sababu kama ameambia kila mtu asishike simu yako, hiyo si ni ishara tosha kwamba amekuacha, ama bado uamini amekuacha?
Lakini si afadhali mwenyewe aniambie.
Unataka yeye ndakwambie.
Mwenyewe akiniambia nitaridhika tu.
Na ilikuwaje akatoa kila kitu kwa nyumba, na nani alinunua hivi vyombo?
Haya.
Hizi vitu yeye alibeba tu manguo zake na za watoto.
Oh, alibeba tu manguo zake na wazao watoto eh? Ni kama alikuachia nyumba yako, kaa nayo.
Hata hiyo nyumba haikuwa yangu, hiyo ndio tulifanya hivi. Tulikosana mahali tulikuwa tunakaa mara ya kwanza, akiwa na mimba kahama. Mimi nikiwa niko kazi sikujua. Kwenda kwa nyumba jioni nikapata amebeba vitu Nikaanza tu kumtrace, nikamtrace, nikampata huko. Sasa kwenye nilimpata akaniambia ati nikiwa nataka tuishi, na alikuwa na mimba saa hiyo, akaniambia 2018 saa hiyo, akaniambia nikiwa nataka tuishi mimi nibebe vitu zangu nimfuate. Hivyo ndio nilifanya. Sasa hiyo siku mpaka kitu ilichangia nimchape, aliniambia toa vitu zako kwa nyumba, uchukue vitu zako utoke uende. Hiyo ndio bado ilichangia hiyo siku nilimchape.
Na hiyo siku ya kwanza nyinyi kukosana hiyo, ambapo alikuwa na mimba ukahamia huku, nini ilifanya mkakosana?
Ilikuwa tu mambo ya nyumba tu, kugombana tu.
Kugombana na hii pombe yako eh?
Kugombana na hiyo pombe yangu bado.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tu.
Lakini hiyo sawa. Lakini hiyo siku hata sikuwa mrefi.
Ulikuwa sober.
Nilikuwa tu sober.
Labda ulikuwa na hangover bado. But anyway.
Sasa sijui.
Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute.
Sawa.
Tuone kama mtaweza kupatana. Haya, ningependa kumpigia Mama Hillary.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kubali. Lakini vile naona, lakini wacha tujaribu tu, kazi ni kazi. Halo, Mama Hillary.
Ni nani?
Halo Mama Hillary, unanipata?
Ni nani?
Mimi naitwa Gidi
Aha.
wa Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Mhm.
Sasa kuna jamaa anatutumia SMS hapa.
Eh. Eh.
Anatuambia eti alikukosea
Mhm.
na eti tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Ah, hiyo siwezi na hakuna siku nitarudi huko tena. Huyo mtu alikuwa anataka kuniua.
Oh, aya, alikuwa anataka kukuua.
Ni mtoto wa miaka 9 ndiye alinisaidia, aliniokoa. Hata wakati zangu alikuja alimwambia ako na bahati sana amenipata nikiwa hai.
Wow. Wa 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 wa.
Sasa huyo siwezi hata kidogo.
Yaani, okay, alikuwa amekubebea silaha ama ilikuwaje?
Alikuwa ananigonga mpaka na hizo matairi za gari na kuniuma kwa kuniuma uma. Na kunilaria manguo mbele ya watoto.
Sasa huu mtoto wako wa miaka 9 ndiye alikuokoa? Alimpiga ama alimsukuma kando?
Wakati alikuwa ananiuma uma hivyo, sasa mtoto akaangalia huku na huku na akachukua tairi moja akamgonga kwa mgongo na akaamuka.
Oh, akachukua tairi moja akamgonga kwa mgongo akaamka akakuachilia. Wa, pole sana. Kisha baadaye ndio ukaamua ukaondoka na ukaenda zako.
Nilienda mpaka kwa polisi, nikawa nilienda nikalala kwa ofisi yangu. Kesho yake asubuhi nikachukua maaskari ndio walinisimamia, nikachukua vitu zangu kwa nyumba.
Oh, kwa hivyo ulichukua, askari walikusaidia kuchukua vitu zako. Okay, ukaenda zako na ukaamua enough is enough.
Huyo siwezi, nilimpatia time muda mrefu sana nikimpatia chance, sasa hivi karibu miaka 10 hivi tukikaa na yeye nikimpatia chance. Nikienda nikirudi, mara ya kwanza alikuwa ananishikia visu akinikimbiza nazo. Alafu tena mara nyingine alikuwa ananimwagia mafuta. Nilienda nyumbani nikinuka tu mafuta.
Yaani alikumwagia mafuta anataka kukuchoma. Hey, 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 hey. We, Cyrus.
Yes.
Umesikia vile Mama Hillary anasema?
Nimesikia vile anasema, lakini hiyo vitu anaongea yote ni ya uongo.
Ni ukweli, hata hakunanga siku anakubaliki kitu.
Gidi. Gidi.
Ongea na mke wako.
Oh, Mama Hillary. Nataka nikuulize hivi. Wakati nilikuja kwa nyumba wewe uliniambia nini?
Wewe ulianza tu ni uliniambia unataka sijui simu uweke line sijui nini kitu kidogo tu, alafu nimewekelea maji kwa meko ukaamuka na meko maji ukamwaga kwa meko. Sasa nikakuuliza shida ni nini? Ukaanza tu kugonga gonga vitu hapo, alafu ukachukua simu yangu ukakatalia.
Lakini
wewe vita ukianza kunitandika.
Mimi nakuuliza aje, ni nini nilifanya nikutandike? Wewe hukunifuata nje. Nikiwa nimetoka nje nikienda.
Mimi sikukufuata.
Mimi sikukupata, ulikuwa tumekaa hapo.
Hatukuwa mpaka na Baba Imanu.
Fanya hivi, mimi sitaki mambo mingi, mimi sina story na wewe.
Hatukuwa.
Mimi na wewe mambo iliisha kitambo, sawa? Sina haja na wewe.
Haya, kwa ufupi nataka uniambie venye nitapata hawa watoto.
Watoto wa gani wewe ulitolea watoto mali? Wewe unajua hata watoto vile wanavaa na vile wanakula, vile wanasoma, wewe unajua. Mimi nilikuwa nakaa na wewe kwa nyumba, lakini nilikuwa nakaa kama nimekuoa, unasikia?
Mama Ilaria, acha nikwambie. Ulikuwa unalipa nyumba, ulikuwa unanunua chakula.
Sasa chakula nanunua mara moja moja, nikikuuliza unaleta shida. Sasa wacha nikwambie, mimi sina haja na wewe.
Sawa, hata mimi sina haja na wewe.
Sasa ulikuwa unapiga simu Radio Jambo wakusaidia na nini kama hauna haja na nini?
Ona wewe kaa na sister yako ni sawa, hakuna shida, lakini ujue nataka watoto.
Siwezi leta watoto, hakuna mahali ulipeleka nyumbani, unasikia?
Nakwambia utaleta tu watoto wewe mwenyewe.
Siwezi leta, wacha usaidie kulelewa na mwanadamu mwingine, jua ulishindwa kulea.
Nakwambia utaleta tu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
He?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu?
Gidi, mimi sijakata simu. Sasa bwana Gidi, iko hivi.
Ongea, tunakusikia.
Oh, sasa iko hivi, huyu mwanamke wangu huyu alikuja akapata kazi huko kwenye tulikuwa tunaishi na sister yake. Sasa mimi nafanya kazi usiku, nafanya kazi mchana. Nikienda hata kwa nyumba saa nyingine mlango imefungwa na kifuli. Ukijaribu kumngoja anakuja hapo kitu kama saa 11 na wewe unaenda kazi. Hata hakuna venye mtashinda ati mmeongea kitu yoyote nini nini. Alafu sijui walikuwa naambiana. Unaona sasa sasa hii kwenye ameenda kwa Eldoret, sister yake ndiye alikuwa anaishi huko, mimi nimemleta huku Nairobi. Unaona sasa venye tumekosana Nairobi, sasa sister yake amempeleka Eldoret kwenye alikuwa ametoka akikuja huku kwangu Nairobi.
Tunakusikia.
Sasa mimi kitu unataka tu nisaidie nijue venye nitapata hao watoto basi. Hata kama ni kwa Masawe niende kwa Fida ni sawa, hakuna shida.
Okay, kama ni mambo ya watoto unaweza ongea na Masawe atakusaidia vile unaweza wasiliana na Fida, lakini kawaida mambo ya watoto mama ndio huwa anapewa jukumu la kwanza, lakini kama ana uwezo wewe unaweza pewa custody, lakini pia kuna vile unaweza enda mahakamani ili uweze kuruhusiwa kuweza kuona wale watoto, hata kama custody itakuwa napewa mke wako, kuna vile serikali inaweza agiza kwamba upewe nafasi kuwa unawaona wale watoto.
Sasa hivyo ndio mimi nataka.
Hiyo sasa itabidi ufuate njia ya kisheria. Ni sawa?
Iko tu sawa.
Kwa sasa nimesikia umemwambia hata wewe umtaki, yeye pia amesema hakutaki. Kwa hivyo itabidi tukubali msimamo ambao mmeamua pale.
Unasikia nakwambia mimi nilikuwa namshikia kisu na yeye mpaka ati alikuwa anachukua kisu ananipia shika kisu uniue.
Kwa hivyo akikupatia kisu unaweka kando ndugu yangu.
Mimi nachukua kisu na tupo huko na namchapa kofi. Umemuuliza swali mzuri sana. Alikuwa ameshika silaha, anasema nilikuwa namuuma na mnyonga. Mtoto wa miaka 10 anaweza kurushia tairi ya lori. Yeye na sister yake walipanga mambo yao na ilieleweka. Gidi mwanamke anafanya kazi. Ati hakuna hata unga kwa nyumba. Hawezi nunua mpaka mimi nitoke kwenye niko nikuje ninunue unga ndio watoto wapate. Na ako na pesa kwa simu. Hata vile anasema maskari walimsimamia wakatoa vitu, hakuna askari alimsimamia akatoa vitu. Maskari waliniita wakaniambia acha mwanamke atoe vitu zake sababu tumesikia anaongea mbaya, wacha atoe vitu zake Na wakaambiwa wanyamaze wafunge mdomo, na maskari wakaniita kando. Walirudi kusema mimi nimepatia maskari pesa na hakuna pesa nilipea maskari.
Okay, Bwana Cyrus umesema haumtaki.
Wacha iishe, wacha tu ikae hivyo.
Okay. Haya, wacha nipatie wanajambo nafasi ya kupatie ushauri zaidi eh? Kama
Lakini ile kitu ningependa kumwambia ajue Eldoret najua, na niko na rafiki yangu anaitwa Dani, tulikuwa tunakaa naye mpaka hao watoto wanamjua. Na ajue mpaka kwa sasa penye anaishi huko, kwenye anachuna majani chai huko. Atashtukia tu nimefika huko, mwambie hivyo. Asikie nimemwambia tu hivyo.
Okay, Bwana Cyrus iko hivi eh? Tulia. Usifanye mambo mengine kwa sababu ya hasira eh? Kwa sababu kuna mambo fulani ukifanya na hasira inaweza kufanya regret baadaye eh? Kwa hivyo usitoe vitisho,
Sio vitisho.
Vitisho hiyo ni vitisho ndugu yangu, usitoe vitisho.
Hiyo ni kuongea tu, hiyo na kuongea tu, naongea machungu bado. Unaona sijui amesema mimi nimeshindwa kulea watoto na lelewa watoto na mwanaume mwingine.
Najua
Sasa amesema hivyo.
Najua ni machungu, najua unapitia machungu sasa hivi, lakini mimi najaribu tu kukutuliza kwa sababu huenda ukafanya uamuzi fulani ambaye itakufanya uregret baadaye, eh? Kwa sasa mimi ningekuomba hivi kama mwanamume mwenzangu, eh? Ukikosana na mwanamke unatulia kwanza, unatulia, alafu wakati hasira yote shaisha, ndio sasa unachukua hatua ambazo zinatakikana. Kwa mfano kama unataka kuona watoto ama kushughulikia watoto, unaenda tu pale kwa chifu, unaanza na chifu, unamuexplainia shida yako vile mambo iko.
Uko Nairobi ama uko Kitale, uko Eldoret yako?
Hata hapa Nairobi, mahali popote, ofisi ya serikali ni ofisi ya serikali. Eh? Ofisi ya serikali ni ofisi ya serikali.
Ni sawa.
Unaweza enda hata police station. Eh? Na watakupatia direction, utapewa namba ya kupiga kwa Children's Department na mara moja utaweza kupata usaidizi, eh? Kwa sasa punguza tu hasira kwanza, sawa?
Sawa sawa.
Na pole sana kwa masaibu ambayo unapitia.
Mi hata nilitulia, sina ubaya na yeye, lakini yeye mwenyewe ndiye anakaa kama mtu ajielewi.
Okay, yeye tayari amesema yeye amevumilia sana na ameamua kwenda zake.
Hakuna shida.
Haya, pole sana Bwana Cyrus, wacha tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Ni sawa.
Haya.